Mheshimiwa Mwenyekiti amenitambulisha. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Veronica Charles Tea, ni mgombea wa kiti hiki cha Spika wa Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Lakini pia nimeambatana na wageni wangu ambao ni Katibu Mkuu wa chama cha NRA pamoja na dada Jacqueline ambaye niligombea naye nafasi ya ubunge katika chama cha NRA. Yeye ni aligombea jimbo la Ilongero. Nitapenda kusema lililonisibu na kuona kwamba nafaa kugombea kiti hiki cha spika wa bunge. Nitakapopata nafasi ama nitakapoteuliwa kuwa kama spika wa bunge, nina mambo makuu matatu ambayo natakiwa kuyafanya kama spika wa bunge. Kipaumbele changu cha kwanza, nitahakikisha kwamba ninaliweka bunge katika usawa na bunge hili liwe ni bunge la wananchi na liwe bunge lenye sauti ya kusikilizwa na wananchi ili kuweza kuleta mabadiliko chanya katika taifa letu la Tanzania. Lakini namba mbili, nitatamani kutoa kambi rasmi ya upinzani na kuweka kambi rasmi ya majadiliano ili majadiliano haya yawe na tija na kubadilisha taifa letu na kuliweka katika umoja na mshikamano. Lakini namba tatu, ninatamani nitakapopata nafasi ya spika wa bunge nitatumia slogani inayosema taifa kwanza, vyama baadaye, nikimaanisha kwamba slogani hii imebeba ujumbe mzito sana. Endapo tutaitumia tutakuwa mfano wa kuigwa kwa sababu imebeba ujumbe mzito. Tukitanguliza taifa tukaacha tofauti za vyama, tutajenga taifa lenye usawa na taifa bora kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana ndugu Veronica, nakupa nusu dakika uombe kura.
Nashukuru sana. Samahani mwenyekiti kama nitaenda tofauti na utaratibu, lakini nilisahau kupongeza bunge hili kwa kuteuliwa na wananchi, lakini pia nampongeza Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa ni role model wa wanawake. Amechaguliwa kwa kura nyingi na za kishindo. Hivyo mimi Veronica amenipa nguvu za kusimama mahali hapa na kujiona kwamba naweza. Waheshimiwa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaombeni mniamini, naombeni kura zenu.
Asante sana ndugu Veronica. Sasa ni zamu yenu waheshimiwa wabunge, kama kuna mtu mwenye swali anyoshe mkono. Mheshimiwa Ndumbaro, Dr. Ndumbaro, ala, unanyosha mkono tu. Hakuna swali eh? La pili, la tatu. Asante sana ndugu Veronica kwa maelezo yako. Unaweza ukatoka nje, tumuite mtu mwingine. Haya, aandaliwe ndugu Anita Alfani Mgaya kutoka chama cha NLD. Ndugu Anita Alfani Mgaya kutoka NLD.
Ndugu Anita Alfani Mgaya, mgombea spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka NLD. Karibu katika ukumbi wa Bunge. Mbele yako ni waheshimiwa wabunge hawa wanasubiri kukusikiliza maelezo yako yasiyozidi dakika 3, lakini pia ikiwapendeza wanaweza kauliza maswali matatu. Kwa hiyo karibu kwa maelezo.
Asante mwenyekiti. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Kwa majina naitwa Anita Halfan Mgaya. Nagombea nafasi ya uspika wa Bunge kupitia chama changu cha NLD. Niko hapa mbele zenu, naomba kura yenu. Kwa elimu yangu mimi ni mtaalamu, ni mteknolojia wa maabara. Nilipata nafasi ya kugombea ubunge kwenye jimbo la Kibiti. Nilipata kura nyingi sana, lakini hazikuweza kujitosheleza kuwa mmoja wenu leo hii. Hivyo lengo langu la kuwa hapa mbele yenu ni kuomba kura zenu kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiwa na lengo kuu la kujenga mshikamano, maelewano katika nchi yetu hii ya Tanzania, ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Endapo mkinipa dhamana hii, endapo mkinichagua, nitahakikisha nasimamia misingi, sheria, haki na usawa, ufanisi na uwajibikaji wa kila mmoja wetu. Lakini pia nitasimamia nidhamu, heshima katika kujenga hoja zetu, lakini katika mijadala yetu. Na endapo mkinichagua, kwa vile mimi ni kijana, nitawahimiza, nitawaelekeza vijana wenzangu jinsi gani ya kutunza amani katika nchi yetu. Maana amani, upendo, utulivu ndio tunu ya nchi yetu. Lakini pia mkinichagua kuwa spika, nitahakikisha tunalisaidia taifa letu huku tukishirikiana na serikali yetu na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu wabunge, kwa unyenyekevu mkubwa naomba kura zenu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana ndugu Anita Alfani Mgaya kwa maelezo. Sasa waheshimiwa wabunge, kama kuna mtu ana swali. Swali la kwanza, Mheshimiwa Esther, ni fursa ya kila mtu kuuliza swali, eh? Sio ajabu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nashukuru kwa kunipa nafasi kuuliza swali kwa ndugu yetu Anita.
Esther Matiko.
Na swali dogo tu. Katika maelezo yako ulisema ni kati ya wabunge ambao wamegombea kuomba ridhaa wananchi kuja bungeni. Natambua tuna aina tano za makundi ya mabunge ambao wanakuja kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ningependa walau nitajie aina ya makundi manne tu kwa sababu nataka kuwa spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu Anita, ungependa kulijibu swali hilo?
Hapana, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya. Nimempa fursa kwa sababu najua yeye amekuja kuomba hapa.
Najua amekuja kuomba kura kwa wabunge ambao wote ni wabunge bila matabaka. Ukishaingia humu wote ni wabunge. Njia za kuingilia humu ziko nyingi, lakini ukishaingia huku mbunge. Kwa hiyo ndugu Anita, tunakuruhusu, hakuna maswali mengine.
Hapana, kuna swali.
Eh? Kuna swali jingine?
Kuna swali. Ndio.
Nani?
Hapa hapa hapa.
Wapi?
Huku.
Asimame wewe anauliza swali.
Mwenyekiti hapa.
She, karibu. Amal.
Asante, asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kumuuliza swali dogo. Kwa kuwa amesema tutakapompa ridhaa ya kuwa spika atawaunganisha vijana, wakati humu ndani kuna lika la wazee. Je, anatuweka kwenye fungu gani atakapowaunganisha vijana?
Ndugu Anita, umemsikia vizuri?
Ndiyo, nimemsikia.
Unaweza ukasema kidogo?
Ndiyo.
Ruksa.
Nimesema kwamba nitahakikisha ninawaeleza vijana kulingana na uhalifu uliotokea, nitahakikisha nawaeleza vijana ya kuwa Tanzania yetu inahitaji upendo, amani na furaha ili iweze kutimiza majukumu yake ya kitaifa. Kukiwa hakuna amani, kukiwa hakuna upendo, kukiwa hakuna furaha, na tukizingatia vijana ndo nguvu kazi, watashindwa ama tutashindwa kutekeleza majukumu yetu ya kitaifa.
Haya. Ndugu Anita, nadhani maswali yameisha eh? Haya, tunakuruhusu. Asante sana kwa maelezo. Tunakuruhusu.
Mwacheni shemeji yenu atoke.
Kwa kuwa waheshimiwa wabunge wanawafurahisha sana wagombea wanapoingia na kutoka, basi vibaya wanapoingia na kutoka mnaweza kuwashangilia, ila wakijieleza wanaona mnafurahi sana mkiwaona wanatoka na wanaingia, ila wakijieleza hapa kushangilia hapana. Lakini mkifurahishwa na wanavyoingia na kutoka, ruksa, shangilieni. Haya, anayekuja watatu.